Nataka nimkaribishe kijana yangu, kijana Gitungati, kemwana kia rũrĩrĩ, Seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Bas Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kikuyu oye! Kikuyu oye! Hebu niombe wenye mabango hapo waweke chini ndio nione na watu wako wengi. Gai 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 gai. Hebu weka hii chini. Hebu weka ile ingine chini. Ndio nione gai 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 gai. Walisema tutafika Kikuyu, hapa ni wapi? Walisema tutafika hapa ni wapi? Kikuyu oye! Kikuyu harambee! Kikuyu harambee! Kikuyu harambee! Kasongo ende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione tunasema aende, aende, aende. Basi watu wetu wa Kikuyu, mimi naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Mimi nataka niwaulize, mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Mnaniona sawa sawa? Anyolewe asinyolewe? Ngoja mtu ya vuvuzela. Upande huu anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Pande hii anyolewe asinyolewe? Kikuyu anyolewe asinyolewe? Wacha ni watu wanasema asinyolewe, asinyolewe, asinyolewe. Mimi nimefurahia sana kufika hapa Kikuyu. Siku ile ingine tulitaka kufika hapa, tulipangiwa na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah tukashindwa kufika. Leo tukamwambia tunafika, apende asipende. Tumefika, hatujafika? Tumefika. Atafanya? Atadu? Tumefika. Atafanya? Atadu? Na kwanza aliniambia, kwa sababu mimi ndio chairman ya kusema afagiliwe, ati nikifika hapa niseme afagiliwe mtakataa. Sasa mimi nataka nikisema harambee, muweke mkono juu, nasema fagia. Harambee! Mimi sijasikia sawa sawa. Na mimi nataka mniangalie vizuri na mniangalilie vizuri, na mtu ya kuchukua video nichukulie, nikimaliza nimtumie. Harambee! Kikuyu harambee! Ichung'wah! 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 Aende asiende? Na nimesema hivyo nikiwa wapi? Nimesema nikiwa wapi? Ndauga ndeko. Ndauga ndeko. Si aliniita Kamondo. Tulikuwa naye huko Olkalou. Mimi nikamwangalia nikamwambia, wewe Ichung'wah, wewe unaniita mimi Kamondo. Mundu utoĩ ũrĩa ũngĩ. Tokoina nyinaga. Nyihanyihia kanua nĩũkamenya niĩ. Watu wetu wa Kikuyu, mimi nitasema maneno mawili na nitasema kwa haraka sana kwa sababu viongozi ni wengi. Kwanza ni washukuru sana watu wetu wa Kikuyu kwa sababu ya kusimama na kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Jambo ya pili, hapa Kikuyu chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Chama ni gani? Wacha ni watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP, watu wa DCP. Unajua huyu mtu anaitwa William Ruto amekaa akidanganywa na viongozi wa hapa, wakiongozwa na mbunge wenu anadanganya hapa iko watu yake. Mimi nataka nikueleze William Ruto nikiwa hapa Kikuyu. Wapi kamera ya Kasongo? Wapi kamera ya Kasongo? Wapi nionyeshe ni kamera ya Kasongo? Iko pale kamera ya Kasongo. Wacha nikwambie wewe Kasongo, wewe. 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 Ametuzoea.
Kasongo, Kasongo, tutakafukuza, tutakafukuza Kasongo, Kasongo. Mimi nataka nikueleze nikiwa hapa Kikuyu. Hapapo unakaa hapa na yule kijana anatupiga sana. Watu ya mlima Kenya hii ambao unaoita wakabila ndio walijenga hiyo serikali yako ambayo unaringa nayo. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na nilikutana na wewe Kasongo, mimi mwenyewe Ol Kalou, mimi mwenyewe kwa mazishi nikakutana na yeye, nikamwangalia kwa macho, mimi mwenyewe, mimi John Methu, nikamwangalia Kasongo, mimi mwenyewe nikamwambia wewe Kasongo, wewe ninakuheshimu lakini, nakuheshimu lakini. Najua mimi nilimaliza kusema hivyo. Hey. Mimi nilimaliza kusema hivyo. Ichung'wa mubuto akiona ni wehire. Ndari ona ũguo. Eciagia Kasongo nĩ Ngai. Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwani atafanya? Kwani atadu? Kae Kasongo ariwe Ngai. Sisi ndio tulimchagua. Jambo ya pili nikimalizia. Huyu Kasongo, huyu Rigathi Gachagua amesukuma yeye kona. Ameshika yeye mahali fulani. Ameshika yeye mahali fulani. Ameshika yeye mahali fulani. Ameshika yeye mahali fulani. Afinye asifinye? Weka mkono juu kama unasema afinywe. Mimi nauliza, afinywe asifinywe? Afinywe asifinywe? Afinywe asifinywe? Wewe William Ruto, tulikuambia hii maneno ya kuleta goons siku ya mwisho zitakugeuka. Leo nimeona huko kwako Emurua Dikirr, goons wanakuja kwa mkutano yako, wanapigana wakale kwa wakale wengine. Ulikuwa unafikiria itakuwa tu kila siku Mkikuyu atageukia Mkikuyu mwingine. Leo umeona Wakikuyu wamekuwa werevu hapa Kikuyu. Leo vijana walipatiwa pesa wakuja watupiga, wakasema wamekula fair, wakasema hawezi piga Rigathi Gachagua, wakasema hawezi piga Riggy G, wakasema hawezi piga Karungo Thang'wa, na pesa yako imekuliwa. Na mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado, bado. Ile kitabu tunasoma inaitwa Ol Kalou chapter 1 verses 1. Watu ya Ol Kalou ni watu ya kulala kwa mattress ya serikali, wanajifunika na blanketi ya serikali, wanakula mchele ya serikali, wanakula maharagwe ya serikali, wanapika na gasi ya serikali, wanavaa viatu ya serikali, wanaingia kwa treni ya serikali, wengine wanaingia kwa kataro ya serikali. Wakimaliza wanasema one, wakisema one, na itaanza hapa Kikuyu. Neguo kana tiguo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, watu wetu ambao wako hapa, mkubali tutembee safari, tuende pamoja na tutafika mahali ambapo tunataka, ili tukomboe Kenya hii. Huyu Kasongo kitu anaogopa sana ni watu wa mlima wakiwa pamoja. Kwa hivyo amejipanga vile atatugawanisha. Alikuwa amesema watu wa Kiambu wakae kando, watu ya Kiambu mkasema nyinyi ni watu wa Mount Kenya. Akatuma Soprano aende aweke watu ya Mount Kenya East na watu wa Mount Kenya West. Watu yote wa Mount Kenya wakasema sisi ni kitu moja. Sasa juzi amesema atafungua wheelbarrows. Hata hapa kwenu atafungua wheelbarrow. Iko ingine imefunguliwa mahali ingine. Wheelbarrow zote tunazijua kwa marangi. Wheelbarrow ya yellow, wheelbarrow ya red, wheelbarrow ya white. Yote ni wheelbarrow. Niko kana tiguo. Chama yetu hapa Mount Kenya ni gani? Kiongozi yetu anaitwaje? Chama yetu inaitwaje? Na kiongozi yetu anaitwaje? Leo nimeona Kasongo amefika huko kwao Emurua Dikirr, analilia watu yao, anawaambia watu wetu huko Mount Kenya mambo imechemuka, tafadhali munihurumie, mujiandikishe kupiga kura, tafadhali watu wetu msinisahau. Sasa we Kasongo, tulikuambia usiguze mlima, sasa angalia vile unanyalirika. Kione kione uria uranyamarika ni mwiro wa ngoro o uria utakinyaga. Kione kione uria uranyamarika ni mwiro wa ngoro. Mimi hata naweza muimbia na Kiingereza. Ndimo na Githungu. Ndimo na Githungu. Unajua Kasongo hajui Kikuyu. We Kasongo, See, see the way you are suffering. It is the law of the heart that he never reach. Kikuyu oye! Kikuyu oye! Wakati ulikuwa unafukuza Rigathi Gachagua, ulikuwa unamfukuza aende akatesekea nyumbani. Wamwenjeire irikue Ngai agĩthikathika, wendaga gwĩra igaya kĩgwĩra thibũnjĩ. Nimutafsirie? You dig him deep, God put soilo. Kiambu oye!